Nimekutana na comments ya shabiki mmoja anasema kwamba imefika time kibongobongo saizi kila msanii ambaye anamiliki studio anaona na uwezo wa kumiliki record label. Washikaji zangu, mimi niko hapa kuzungumzia utambulisho wa Kuslove, msanii mpya kutoka Next Level. Nikiulizwa nitasema haikuwa wakati sahihi kabisa Rayvanny kumtambulisha msanii huyu. Hatujui ana uwezo kiasi gani wa kuwa noma kabisa katika industry ya music, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea kwa siku za hivi karibuni, madai ya msanii kutoka Next Level Macvoice kuhusu bosi wake Rayvanny na kutokuwa sawa kwao. Macvoice last time katika moja kati ya interview alizungumza vitu vingi sana ambavyo moja kwa moja tuliamini uongozi wa Next Level ungeweza kuzungumza kitu, lakini kitu cha ajabu ni kwamba mpaka time hii uongozi wa Next Level haujazungumza kitu aina yoyote ile kujibu zile shutuma ambazo Macvoice ameweza kuzizungumza. Zaidi tunaona washikaji wa Next Level ambao wamekuwa wakitoka front na kuweza kuzungumza vitu ambavyo huyu atazungumza hili, huyu atazungumza hili, huyu atazungumza hili. At the end of day hakuna jibu la moja kwa moja la majibu ya msanii Macvoice ambaye aliweza kuyazungumza katika ile interviews. Sasa kwa nini nasema haikuwa wakati sahihi Rayvanny kuweza kutambulisha msanii? Kwa mara ya kwanza tangia dunia inaanza Rayvanny kusimamia msanii, hatukushuhudia shutuma za aina yoyote ile zikimuhusisha yeye, au sio bana? Hapa katikati tumeona tu hakuna ule usawa kati ya Macvoice na Rayvanny, na imekuja pup, tumeshuhudia Macvoice amezungumza mambo mengi kinoma noma ambayo kivyovyote vile hakuna binadamu ambaye hajachukulia serious yale mambo. Yaani kuna namna Watanzania wamekuwa na huruma kinoma noma na Macvoice kwa kile ambacho amekiongea. Sasa kwa nini Rayvanny haikuwa wakati sahihi yeye kutambulisha msanii? Kwa sababu siku moja baada ya Macvoice kuongea yale ambayo ameongea, siku moja mbele yake Rayvanny anatambulisha msanii kupitia akaunti ya Instagram, na mapokezi yamekuwa ni madogo kinoma noma. Mpaka sasa nazungumza zaidi ya siku 4 tangia msanii ametambulishwa. Ukidondoka pale katika akaunti yake ya Instagram Kuslove ana followers 8632. Hizo ni namba ndogo sana kwa msanii ambaye anatambulishwa na Rayvanny. Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ukidondoka katika akaunti yake ya Instagram pale ana namba za kutosha, ana zaidi ya followers milioni 10 na plus, au sio bana? Anaitafuta tafuta milioni 11. Tafsiri yake ni nini? Milioni 10 followers wa Rayvanny, ukiwatoa followers ambao wamemfollow msanii wake mpya 8,000 plus, ina maana kuna namba kubwa sana ya followers wa Rayvanny hawajamfollow msanii wake mpya. Ni kwamba hawataki kumsupport. Kwa nini tumekutana na shutuma kubwa kinoma noma ambazo moja kwa moja zinahusisha uongozi wa Next Level, alafu siku moja baadaye bosi wa Next Level anatambulisha msanii, alafu anachukulia poa zile shutuma ambazo zimehusishwa na msanii ambaye alikuwa pale. Sijui unaelewa eh? Yaani kuna watu wanasema mimi siwezi nikasupport tena kwa sababu inawezekana nikasupport mtu ambaye anaweza kaenda kupitia yale yale ambayo apitia msanii mwingine. Nadhani kiuhalisia ni wakati sahihi sana wa Rayvanny na uongozi mzima Next Level kuja na taarifa kwa umma ama kuja na place kwa ajili ya kuweka sawa kuhusiana na shutuma ambazo ametoa msanii wao Macvoice, kwa sababu mpaka sasa hii bado ukiangalia digital platform zote Macvoice ziko chini ya Next Level, na ndio maana hata ukidondoka pale mjini Instagram kwenye account ya Macvoice ni muda mrefu hajaposti kitu aina yoyote ile, lakini hata utambulisho wake unamtambulisha kwamba ni msanii chini ya Next Level. So nahisi ni wakati sahihi kabisa wa Next Level kuja hadharani na kuweza kuzungumza kitu ili raia waweze kuielewa Next Level na wakubali kwamba yaliyopita ndio haya na usahihi ndio huu. Naamini baada ya hapo raia hawana baya na Rayvanny, au sio bana? Kwa namna yote ile watamsupport kinoma noma Kuslove. Lakini mimi washikaji zangu bado najiuliza sana, hawa wasanii ambao wametoka WCB Wasafi hawa, hivi waliona nini kule Wasafi? Eh? Yaani kuna nini kilikuwepo kule Wasafi? Unajua kwa nini nasema hivyo? Emfikiria wasanii wote ambao wametoka WCB Wasafi, kila msanii amekuja na gang yake. Ukianza na Harmonize mapema kabisa alikuja na Konde Gang, akachukua watu kibao pale kati. The same kwa Rich Mavoko alikuja na Billionaire Kid, hakuweza kusajili wasanii lakini Ulikuwa ni mpango wake, kwa sababu baada ya kutoka tu Wasafi aliyazungumza kwenye moja kati ya interview kwamba nitakuja na wasanii ambao watakuwa chini ya bilioni ya Kidi. The same kwa Rayvanny ambaye tumetoka kumzungumzia time hii. Ukija kwa Mbosso pia na anakani ile au sio bana, na tunaamini kabisa siku sio nyingi tunaweza tukaona pia naye akifanya usajili. The same kwa Lava Lava pia mara kadhaa amesikika naye akija katika hiyo planning ya kuja kuwasimamia wasanii. Ndio maana nimeuliza huu mchongo, hawa wasanii ambao wametoka WCB Wasafi hawa wameona nini kwenye record label? Alafu walikuwa tayari kweli kuishi maisha ya record label ama walikuwa wanafikiria faida tu, pasi kusahau kuna uwekezaji kabla ya faida katika hizi record label? Yo, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga.